Bwana Chibaba na Chimama ameweza kuachana tena kwa mara ya nne nadhani ama mara ya tano. Wanaachana na kurudiana, mara wanarudiana wanaachana kama vile Harmonize na Kajala ama kama vile Diamond Platnumz na Zuchu. Bwana nadhani najua una shauku sana, unasema Chibaba na Chimama ndo kina nani hao? Bwana nakwenda kukujuza Chibaba ni nani na pia Chimama ni nani, lakini kabla sijakuelezea unafaa subscribe hapo kwa channel ya Umbea Media TV ambayo ndo inazidi kupa matukio kama haya kila siku na burudani, yani daily updates ama vile daily feeds pia. Bwana sasa Chibaba ni Whozu bwana. Jamani ya yeza yeza Whozu, alafu Chimama ni Wema Sepetu ama vile Miss anajiita Miss Tani, Miss Bongo, sijui Miss Bongo Flava. Sasa hawa wawili bwana wamekuwa kwenye mapenzi kwa muda. Kwenye mapenzi changamoto ni moja tu, yani Wema kupata mtoto ndo inakuwa ni changamoto, lakini kiukweli walikuwa wakipendana, wamekuwa wakipendana muda kwa muda. Hata kuna sometimes tunaona wanafanya challenge za mapenzi pale maeneo ya TikTok. Yani ni watu ambao wamekuwa wapenzi, yani watu ambao wamezidi kupendana kupita kiasi. Lakini leo hii bwana wameachana, mambo yanakuwa ni mengi sana hapa mtandaoni. Ndio maana pia mimi nikaamua niweze kuelezea mambo haya ambayo Wema Sepetu anazidi kuyaelezea hapa. Anaeleza mambo mengi ya ndani kabisa mpaka utasema kwamba kwani Wema Sepetu amepatwa na nini, ama Wema Sepetu mbona anamsema mwenzake namna hii? Sababu kuna video moja iliweza kuonyesha kwa Wema Sepetu yupo club, anacheza akiwa amevaa chupi na yani amevaa dress ndefu alafu na chupi inaonekana ikiwa wazi. Unajua zile dress yenye neti neti zile, alafu anatingisha wowowo ama ni ngongingo kwa anatingisha. Watu wakasema hatujamzoea Wema Sepetu hivi, itakuwa ni stress zipi ndo zimefanya mpaka akaweza kukaa hivi. Lakini bwana, stress zenyewe tumekuja kuzipata ni kuwa Whozu na yeye ndio mambo kwisha, wameweza kuachana. Amekuwa ni kawaida yao kuachana na kurudiana, lakini hii ya sasa naona ni kama vile ipo serious, lakini sijajua. Unaweza ukaongea mengi ukajimaliza, halafu wakaweza kurudiana kesho yake. Kesho hatuijui, naijua ni Mungu, lakini kwa leo ambao tumeiona tunaijua, basi Whozu na Wema wameweza kuachana. Chanzo cha kuachana sasa, bwana huyu Wema Sepetu anaongea mambo yake na huyu Whozu anaongea mambo yake. Sasa hivi hatujui tumwamini nani hapa, sababu ukiangalia Wema Sepetu anasema Whozu kitandani alikuwa hamna kitu. Yaani Wema Sepetu anasema Whozu kitandani alikuwa hana nguvu. Anafika pahali anataka kufikishwa kileleni, lakini Whozu yeye amelala. Na inaweza kuwa ni ukweli mtazamaji hii, sababu ukimwona Whozu na ule mwili wake kibonge kibonge, sijui kama anaiweza hii michezo. Lakini sio mimi mwenye nimethibitisha, huyu ni Wema Sepetu mwenyewe ndo ameongea na akathibitisha akasema kwamba Whozu bwana, nyinyi msione naongea tu kiunafiki, lakini Whozu kwenye ukifika na upande wa kitandani hamna kitu, kimoja tu chali. Sasa huyu Wema Sepetu ndo anaongea maneno kama haya, anazidi sana, anazidi kumchafua mpenzi wake wa zamani, ama kwa jina lingine nasema anazidi kumchafua ex wake hapa kwa kusema kwamba kitandani hajui kitu, yaani kitandani kama vile gogo tu. Lakini huyu naye huyu Whozu anapoulizwa anasema kwamba yeye kitandani yupo vizuri sana, hata kuna muda aliweza kumpachika mimba Wema Sepetu, lakini kwa sababu zisizoeleweka basi mimba ile ikaweza kutoka. Sasa kati ya hawa wawili hatujui tumwamini nani hapa lakini kwa sasa wameweza kuachana. Sababu zenyewe ndio hizo ambazo unaziona ni sababu ambazo hazina msingi, lakini hizo hizo ndio wamefanya wakaweza kuachana. Bwana wawili hawa na Wema Sepetu anasema hajawahi kula hata shilingi ya Whozu, sababu yeye ndio anamwangalia Whozu kwa kila kitu. Sasa hivi naona pia upande wa pili kule Itabidi kiwake ama kinuke. Nikizungumzia upande wa pili ni upande ule wa mke wa Whozu ambaye ndiyo Tunda akiwa na mpenzi wake mchekeshaji ambaye anajulikana kama vile Ndaro. Sasa Whozu anaonekana kabisa anataka kurudi kule kwa mke wake, lakini sijui itakuwaje huko, sababu kule kwa mke wake tayari mke wake alisha move on na yuko na mpenzi mwingine. Lakini si unajua hawa baba mambo ya kupasha viporo, yani mambo ya kwenda kulala na bibi yake ni tatizo dogo tu, sababu watamtumia mtoto kama kigezo. Sasa sijui kutendaje hapa sababu Steve Mweusi naye anamshauri Ndaro ambaye ndio rafiki yake, anamwambia kwamba sasa hapa Ndaro itabidi uweze kujipanga, sababu Whozu kashaachana na Wema na anahisi ya kwamba atakuwa anamkumbuka mke wake huku. Kwa hivyo Tundaro itabidi iwe Ndaro tu. Bwana huyu Steve Mweusi naye ni mchokozi, akiwa anamtania tania rafiki yake ambaye anajulikana kama vile Ndaro Mjeshi Kikofia. Bwana ndio hayo mapenzi, unaambiwa mapenzi hayaeleweki. Ndio maana mtu anaweza akakushauri ndoa, yaani mtu anaweza akakushauri uoe, halafu mwisho wa siku unakuja kuona yeye pia kaachwa. Sasa unashangaa kwani kunaendaje? Ndio naambiwa haya mapenzi hayaeleweki. Sasa hivyo walikuwa watu wazuri tu, walikuwa wakiongea vizuri tu, lakini mpaka sasa Wema Sepetu anazidi kumchafua mwenzake, alafu upande mwingine wa Whozu pia anazidi kumchafua mwenzake. Lakini kuna watu, baadhi ya watu wanazidi comment hapa, naona anasema kwamba ni pengine vile Wema ana changamoto za kupata mtoto, ndio maana mpaka sasa wanaume wengi huwa wanamkimbia. Sijui kama kauli hii ina ukweli wowote mtazamaji, lakini kupata mtoto mimi naona kama ni mipango ya Mungu. Najua mtazamaji, kama hujafa bado hujaumbika, usiingilie mtu hapo kwa comment. Usiingilie mtu kwa comment kwa kumsema Wema Sepetu vibaya, haujui kesho yako ipoje. Bwana Umbea Media TV, zidi kusubscribe, tunazidi kukupa matukio yote ambayo yanatukia maeneo ya Bongo, iwe Kongo, iwe Rwanda, Burundi, kule Kenya, pia hadi Amerika huwa tunafika tu. Wewe zidi kusubscribe, utazidi kuzipata hizi habari zote ambazo zinajiri huku mtandaoni. Subscribe, ukitaka pia unaweza ukashare kwa marafiki zako, nao wazidi kuzipata habari hizi moto moto ama habari hizi kalikali. Umbea Media TV, zidi kusubscribe.